Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Huu ndio ufafanuzi na utambuzi juu ya kupata riziki kwa urahisi kama jinsi anavyopata ndege. Naomba sote tuende tukaelewe ufafanuzi huu na ujuzi huu, namna gani kauli ya Mtume iliyosema kuna baadhi ya mambo ukitawakkal kwa Mungu basi utapata riziki kwa urahisi kama jinsi ambavyo anapata ndege. Sasa wapo watu wengi wameichukua kauli hii na kuifasiri tofauti, lakini tafsiri halisi ni hii ambayo tunayokwenda kuitoa leo, na insha Allah kila mmoja katika sisi aizingatie ili mradi aweze kupata riziki iliyokuwa safi ya halali kwa haraka zaidi bila ya kuchelewa. Lakini wakati huo huo tunakuruhusu moja kwa moja kwenda kujiunga na grupu letu ambalo tumelianzisha na tunafundisha kila siku elimu mbalimbali. Katika miongoni mwa elimu zake ni elimu ya masuala ya dua, masuala ya tafsiri za ndoto, tafsiri za nyota na masuala ya afya na mambo mengine mengi sana katika lile grupu ambako tumemisi kama siku mbili tatu hivi hatujafundisha, lakini insha Allah tutaanza kufundisha every day, kila siku. Kwa hiyo wadau mliokuwa katika lile grupu msihofu, na wale ambao bado hamjaingia basi njoeni WhatsApp, semeni mimi naitwa fulani fulani kutoka sehemu fulani, naomba ustadhi uniingize katika grupu. Utaingizwa ili uendelee kusoma haya ambayo tunayokuwa tukiyafundisha siku zote. Sasa twende tukaone namna ya kupata riziki kirahisi kama jinsi anavyopata ndege. Hadithi hii ufafanuzi wake ukoje? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimfikie, ya kwamba lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Mtume amesema kama mngekuwa mnamtegemea Allah kwa tawakuli ya kweli, bila shaka angekuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege, ambako ndege hawa huondoka asubuhi wakiwa na njaa na hurudi jioni wakiwa wameshiba. Hii ni hadithi safi sana iliyokuwa vizuri sana ndugu zangu, lakini baadhi ya watu wanahisi pengine hadithi hii inawahusia watu wasifanye kazi, bali wamtegemee tu Mungu bila ya kazi, eti Mungu awaruzuku. Si kweli. Kwa nini tunasema sio kweli? Fuatilia hichi kisa na kuna kitu utajifunza kitakachoweza kukutengenezea riziki ya sahihi kabisa, riziki ya kweli. Jambo muhimu kabisa tunasema, lam yaqul nabii sallallahu alayhi wasallam, wanawachuoni wanasema hakusema Mtume, rehma za Mungu na amani zimfikie, ya kwamba inna taira tabaqa fi a'shashiha. Mtume hakusema hakika ndege wanabaki katika viota vyao, bal taadu watasaa, ndege hawabaki katika viota vyao, bali hutoka na kujitahidi. Wa qalbuha mutaalliqun billahi, lakini mioyo yao inamtegemea Mungu. Hivyo ndege wao huwa wanatoka kwenda kujishughulisha ili kupata ile riziki yao, Lakini mioyo yao inamtegemea Mungu. Sio ukae sehemu yako nyumbani kwako alafu umekaa na adhkari zako, subhanallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allahu Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah la aliyul azim subhana, alafu eti Mungu akuletee chakula, Mungu akuletee pesa, Mungu akuletee mali, Mungu akuletee maisha, Mungu akuletee utajiri. Never, hicho kitu hakipo. Tawakkal ala Allah wa tafalu al-amal, mtegemee Mwenyezi Mungu katika hali ya kuwa unafanya kazi. Fanya kazi alafu mtegemee Mungu. Hapo sasa Mwenyezi Mungu atakuletea riziki yako kwa uwepesi, kama jinsi ambavyo Mungu anawaruzuku ndege kwa haraka. Ndege wao hawalimi, hawana mashamba, lakini wanatoka wanaenda kufanya juhudi za kutafuta chakula, wanapata, wanakula. Ndio sababu ya Mtume kusema maneno yale kwamba ukitawakal kwa Mungu basi Mungu atakuletea kheri kama jinsi ambavyo wanaipata ndege. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kana sahabatu radhiyallahu anhum yakhrujuna lilasbabi, masahaba radhi za Mungu ziwaendee walikuwa wanatoka kwa sababu, wana zile asbabi za kutokea. Yani sahaba anatoka lakini anajua pale na kwenda kufanya kitu fulani, wanakuwa na asbabu za kuweza kutoka. Lakini kutoka yani so wanakurupuka tu, la, wanakuwa na asbabu kwamba huyu anatoka anajua anaenda shamba, huyu anatoka anajua anaenda kufanya biashara, huyu, hiyo ndio sababu. Yani wanatoka wakiwa na sababu maalum. Lakini walakinnahum la ya'tamiduna illa ala Allahi, illa ala Allahi, lakini walikuwa hawategemei yoyote isipokuwa kumtegemea Mungu. Hivyo maswahaba wao walikuwa wanatoka wakiwa na asbabi, yani mtu anajua sasa naenda kulima, sasa naenda kufanya biashara, sasa naenda kufanya kibarua, sasa naenda kadha, sasa kadha. Hiyo ndio asbabi, lakini ndani yake wakasema la ya'tamiduna illa ala Allahi, hawana wanayemtegemea isipokuwa wao humtegemea Mungu. Ndio asbabu yao inakuwa sahihi na riziki zao zinakuja kwa haraka, na Mungu anawaruzuku kama jinsi ambavyo anawaruzuku ndege. Na ndio Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na anayemtegemea Allah basi yeye Mwenyezi Mungu humtosheleza. Hivyo ndugu zangu, sisi katika utafutaji katika maisha yetu, ili Mungu apate kututosheleza, basi tusitoke tukasema tunafanya kwa akili zetu, tunafanya kwa mipango yetu, bali tuseme tunafanya kilillahi, tunamtegemea Allah. Sisi ni sababu, hichi ninachokifanya ni sababu, lakini Mungu ndiyo anayenipitishia riziki yangu kupitia hii sababu ambayo mimi ninayoiendea. Hapo ndipo Allah jalla fiula hukufanyia sahali katika riziki zako. Lakini vile vile qala ulama, wamesema wanawachuoni, man sadaqa tawakkuluhu, man sadaqa tawakkuluhu, aliyetimiza tawakili ya kweli, yani kutimiza kumtegemea Mungu kwa kweli kweli. Lakini kadhalika zala khawfuhu ala rizqi, na ikaondoka hofu yake juu ya riziki. Huyu mtu akasema mimi sina wasiwasi na riziki, Naamini kwamba Mungu atanipa riziki. Huko ndiko kumtegemea Mungu, kutawakkal ala Allahi. Basi akawa hana wasiwasi, anaamini kwamba Mungu atampa. Liannahu, kwa sababu gani huyu mtu asiwe na wasiwasi? La ya'lam anna raziq huwa Allah, ya kwamba anatambua kwamba hakika riziki inatoka kwa Mungu. Huyu mtu ikiwa ulamaa wanasema yoyote atakayeamini hivyo akajinyenyekeza na akaamini kwamba riziki inatoka kwa Mungu, basi huyu mtu ndiye katika wale ambao ni wenye kufaulu na watapata haraka sana, na Mwenyezi Mungu huwafungulia pasi na hesabu. Ndio pale tunaposema mwenye kutafuta riziki akamtegemea Mungu atashangaa riziki yake itakavyofunguka. Lakini kumtegemea Mungu kwa kweli kweli, yani kutambua kwamba hichi ninachokipambania bila ya Mungu siwezi kukipata, na kwa kuwa yupo Mungu mbele yangu, basi ninaamini kwa sababu nimemtegemea yeye nitakipata. Basi mara nyingi mtu huyu Mungu humpa mara zaidi ya hapo. Sasa mtazame, msikilize mwana wa chuoni Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah. Yeye alisema katika maelezo yake mwana wa chuoni huyu kwamba tawakkul si kuacha juhudi, bali ni kuacha kutegemea juhudi. Wapo watu anaamini kwa hichi ninachokifanya ninakitegemea kitanipa riziki, kitanipa pesa, kitanipa mali, kitanipa utajiri. Yani anategemea ile juhudi yake anayoifanya. Hilo ni kosa kubwa sana. Ndio maana tukaambiwa kutawakul sio kutegemea juhudi unazozifanya, bali kutawakul ni kumtegemea Allah katika kufanya juhudi. Yani unapomtawakal Mungu usiache juhudi, kwa sababu tawakul inaungana na juhudi. Atawakul waljuhud kilahuma. Mimi binafsi nasema kutawakul na kufanya juhudi hivi haviachani, viko pamoja. Ili uweze kupata, kwanza tawakul, alafu fanya juhudi, na kuhakikishia wallahi mambo yatakuwa sawa. Riziki yako itaongezeka na itakuwa ndefu na itakuwa nyingi. Lakini kadhalika pia tunasema wa ala Allahi falyatawakkalu, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, katika Suratul Maida, na mtegemeeni Allah ikiwa nyinyi ni waumini. Hivyo tunahusiwa sisi waumini tumtegemee Mungu katika maisha yetu, katika juhudi zetu, kutafuta mali, biashara zetu na kila aina ya jambo tunahusiwa tumtegemee Mungu. Hilo ndilo jambo bora. Kisa hichi kinatufundisha, aidha maelezo haya yanatufundisha mafunzo makubwa sana kutoka katika maelezo haya. Yanatufundisha tawakuli ya kweli huvuta riziki ya hakika. Yanatufundisha kuwa chukua sababu lakini usitegemee, yani usiitegemee ile sababu bali mtegemee Mungu. Yani usitegemee shamba ila mtegemee Mungu aliinue lile shamba lako. Lakini pia hofu ya kesho hupotea kwa tegemezi wa Allah. Hayo ndiyo masuala ya mafunzo mazuri kabisa katika elimu yetu hii. Lakini mwisho kabisa nataka nitoe sasa dua ambayo hii ni dua nzuri ya kumtegemea Mungu kwa yoyote yule ambaye sasa anafanya biashara, anafanya kazi yoyote ili kazi yake imletee matumaini. Mtegemee Mungu. Na kumtegemea Mungu usiseme tu mimi namtegemea Mungu kaishia hapo, la, bali unatakiwa uoneshe kwa vitendo nini cha kufanya. Unatakiwa uisome dua hii kila asubuhi kabla ya kwenda kazini. Isome mara 21 Na ukiwa una yakini thabiti kabisa ya kumtegemea Mungu. Utasema Allahumma ja'alna minal mutawakkilina alayka haqqa warzuqna rizqan halalan tayyiba kama tarzuqu tayra. Narudia tena, utaisoma dua hii mara 21 kabla ya kwenda shughulini kwako kufanya kazi zako. Utasema aidha, inawezekana kazini kwako ni hapo hapo pengine, basi asubuhi ukishaamka kabla hujaanza mambo mengine, soma dua hii, sema Allahumma ja'alna minal mutawakkilina alayka haqqa warzuqna rizqan halalan tayyiba kama tarzuqu tayra. Soma maneno haya mara 21. Kisha mswalie Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 21. Walillahi alhamdu. Ndugu yangu, na kuhakikishia Mwenyezi Mungu atakufungulia kila unachokitaka. Wallahi Mungu atakupa, Allah atakupa mahaba yake, na Mungu atakufungulia riziki zako na maisha yako kuwa safi na salama. Mwisho kabisa kabisa tunasema tusiache kujiunga katika grupu letu, na mwisho zaidi tunasema wifi yetu inakata. Wadau wetu, vipenzi vyetu, mnaoipenda chaneli yetu na kusikiliza maudhui zetu na mafunzo yetu, wallahi tunaomba muweze kutuunga mkono katika wifi yetu shilingi 70,000 na kadhalika. Vile vile unaweza ukatoa nusu ya hapo, robo ya hapo, theluthi ya hapo, kwa sababu akitoa huyu na huyu, basi tunaweza tukanunua kifurushi chetu na tukaendelea kurekodi inshallah. Mpaka sasa bado hatujapokea hata kwa mtu mmoja mpaka sasa. Tunategemea nyinyi muweze kuiwezesha chaneli hii iweze kuendelea kusurvive na kufanya kazi insha Allah. Nasi kwa hilo, ili mtuwezeshe wifi yetu, na tawakkal ala Allah, tunamtegemea Mungu awalete ili muweze kuiwezesha wifi yetu, na nyinyi pia mkitoa kuiwezesha wifi yenu wifi yetu ili ifanye kazi kwa ajili ya sote, basi na nyinyi mumtegemee Mungu kwa kutoa kwenu, nasi tutawaombea dua kwa kumtegemea Allah insha Allah, mambo yatakuwa murwa kabisa. Kufikia hapo niseme usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kusema njoo WhatsApp, sema niungeni na mimi kwenye grupu ili nijifunze mambo mengi. Hicho pia usikisahau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.